Bwana Dvoice ameweza kuwajibu wale wote ambao wameibua mada na kuanza kumsema kuwa jamaa anavaa nguo za Diamond Platnumz. Sasa katika jibu lake hapa naona Mama Dangote amejitokeza na watu wengine kadha wa kadha wamejitokeza baada ya kuwa Dvoice amewajibu wale wote ambao wamemkashifu na kumcheka kwamba why avae nguo za Simba, kwa nini avae nguo za Diamond Platnumz? Yani kuonekana anavaa nguo za Diamond imekuwa kama ni aibu kwake. Sasa Dvoice hapa amekuja na kuwajibu na kuambia kwamba ningevaa nguo za Zuchu mna haki ya kunilaumu. Za Diamond Platnumz kuna ubaya gani? Ningelivaa nguo za Zuchu hapo mna haki ya kunilaumu, lakini za Diamond Platnumz kuna ubaya gani? Anasema mbona nyie mnavaa nguo ambazo ni za baba zenu na kaka zenu? Umbea tu. Kama wafuatiliaji wazuri, niambieni alivaa wapi hiyo nguo? Atakayenionyesha nampa hela hata laki. Baada ya Dvoice kuwa amesema hivyo, amezungumza hivyo, amejibu hivyo, Mama Dangote hapa akawa mtu wa kwanza kabisa. Mama Dangote na Dvoice aga ni washikaji sana, ni wanampenda kama mtoto wake na nini, safi kabisa. Unaona bwana, huu upendo bwana Mama Dangote auoneshe kabisa kwa Zuchu bwana. Si, wakati wote ni wasanii wa pale WCB. Haya. So Mama Dangote ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja hapa kwenye comment section kwa Dvoice na kucheka kweli kweli. Akacheka kweli kweli, ambapo huyu anasema anajiita Hawa akacheka pia. Anajiita Mbosori akasema afadhali mama amekuja. Huyu akaja akasema kwamba mama yake yani hao kwamba mama yake yani au sijasoma vizuri huyo sio ana maana gani huyo? Sijui hata alichokiandika. By the way ni reprise hapa kwa Mama Dangote. Huyu anasema kwamba hawarudi tena wasamee. Wanamwambia Dvoice kwamba wale waliokusema, waliokucheka, waliokukebehi hawatarudia tena, uwasamee. Huyu anasema nakupambania sana na kupambania sana hadi waamini nguo ni zako anko. Shafi Brand. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba nguo za mzee zina upepo sana. Huyu akaja akasema noma. Huyu akasema kwamba upepo pekee zina nyota, kwamba si upepo pekee zina nyota ya wanawake pia. Huyu anasema acha kudakia dakia utakuja dakia dakia. Haya, huyu akaja akasema kwamba umewaka sana my brother, achana na hao visokorokwinyo. Huyu akaja akasema umewaka sana kaka. Huyu anasema kwamba umewajibu, akaweka kacheka kweli kweli. By the way, huyu ni PPT, Piptida. Huyu akaja akasema kwamba kajua kutukomesha wambea. Huyu akaja akasema baba na mwana. Huyu akaja akasema tupia tu kaka. Hata ningelikuwa ni mimi kwamba hata mimi natamani sana kuzivaa. Huyu akaja akasema kwamba unaazima sana kwa nini lakini aibu basi tu. Huyu akaja akasema kwamba kaka akivaa harudi nguo ndo yeye anarithi. Huyu akaja akasema kwamba sio kuazima, anavaa yeye haombi, kwamba anavaa yeye haombiombi kama wewe. Huyu akaja akasema hii nguo alishonewa na shabiki yake nje akapewa kama zawadi alivyokuwa katika tour yake. Akaja kuivaa Mwanza kwenye Four World Tour. Huyu akaja akasema kwamba safi, haya chukua zawadi yako. So by the way, Dvoice ameahidi kwamba mtu yoyote atakayesema hiyo nguo alivaa wapi atampa pesa. Huyu akaja akasema kwamba vaa tena, vaa vizuri tu, anasema wala usiogope mtu msanii wangu, safi kabisa. Huyu akaja akasema kuwa alivaa kwenye show yake ya Four Tour Mwanza mwaka 2022 wakati kaachia EP yake ya First, kwamba first of all au four. Kwamba haya kaka mkubwa Dvoice, naomba niokote. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Mwingine akasema muhimu umewaka kaka, achana na maneno ya watu.
Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwani zimeisha dukani eti si zinafanana tu, kwani tatizo nini jamani? By the way, nguo ni ya zamani kitambo, mwenyewe nilikuwa hata sikumbuki ni event gani ambayo jamaa alivaa. Lakini watu wanakumbuka 2022, zamani sana. Zamani sana. Huyu akaja akasema kwamba hata ningekuwa ni mimi ningekuwa na sagula, sio kwa kodi zile na bado chumba cha viatu kile. Huyu akaja akasema kuwa achana nao washamba tu hao waende zao, kinachofuata kwamba kinachofaa kutuumiza kichwa ni vile huu wimbo wa baridi tutaupambania kufikisha milioni 10. Hicho pekee ndo kinafaa kutuumiza kichwa. Huyu akasema pia kwamba alivaa kwenye mwili wake. Huyu akasema Dvoice hata laki anasema ila kaka tol kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba nguo za mzee zina moto. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu ndo unawasumbua. Huyu akasema pia kwamba walikuwepo. Huyu akasema kwamba dogo naye inabidi ukue asa vitu gani hivi vya kuposti. Huyu akasema pia kwamba halafu aurudie nguo zake zote anazovaa, mimi bado shabiki yako. By the way, anasema haturudie nguo zote zake anazovaa, mimi bado nitaendelea kuwa shabiki yako. Huyu anasema kwamba hayo ndio maisha ya kweli. Huyu anasema kwamba hiyo alivaa kwenye video ya Oka. Huyu akasema kwamba sema mpaka boxer za Chibu unapita nazo. Anasema kwamba una damu ya nguo sana kweli brother, ndio maana wanakuonea wivu last born. Anasema raha ya kurithi, kwamba raha ya kurithi vinazidi.